Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo imekuwa ni siku ambayo anaweza kusema kwamba ni siku rasmi ambayo Mama Dangote ameweza kuweka wazi ndoa ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ukizingatia ni kwamba Diamond Platnumz kuna kauli ambayo inaonekana kabisa kwamba inaonyesha kabisa Mama Dangote anaashiria ndoa ya mwanae Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameweza kumuita Diamond bwana harusi. Akimuita Diamond bwana harusi na akaandika Lion bwana harusi na kuweka picha zake 8 akiwa katika yacht. Inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kwamba ndio bwana harusi mtarajiwa. Sasa ni kwamba watu wanajiuliza kwamba hivi kweli mko serious au mnatafuta kiki, kwa sababu tunaona juzi mama yake Zuchu aliweza kuweka taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia heri na baraka binti yake Zuchu kwa siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambapo inatarajiwa pengine labda kutokuwepo na ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Sasa tunaona watu wanaona kama sio jambo ambalo liko serious, na tunaona kiki ile imeweza kufunikwa na kiki ya Wema Sepetu pamoja na Aristote. Lakini sasa leo tena dakika 48 zilizopita Mama Dangote ameweza kumuita Diamond Platnumz bwana harusi. Na naweza kusema kwamba hii ni mara ya kwanza Mama Dangote kuaminisha umma kwamba Diamond anaoa mwanamke. Na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote katika wanawake wote ambao walipita wa Diamond inaonekana hamna hata mmoja ambaye tunaona ametimiza vile vigezo vya kuwa mke wa Simba. Sasa mmoja kaandika kwamba mbona kama mpo serious, na mwingine akasema kwamba inawezekana. Sasa basi ni kwamba mmoja akasema kwamba wanatuchanganya hatuelewi. Mwingine kaandika kwamba naona kama wamekuwa serious hivi halafu ghafla sana jamani. Yani hii inawezekana ikawa ni ghafla sana. Mwingine anaandika kwamba naona unashirikiana na mwanao kufanya kiki. Yani anashirikiana na mwanae kutengeneza kiki. Mwingine anasema kwamba isije ikawa kiki. Mwingine anasema hakuna ndoa hapa, kiki tu. Kwa kweli ngoja tusubiri. Haya. Mwingine akaandika kwamba mkwe wake na Zuchu. Magufuli voice msema kiki basi sasa. Mwingine anasema kwamba kweli anamuoa mtoto wake. Haya, mwingine anaandika kwamba from Mozambiki, tunasubiria kwa hamu hiyo harusi Diamond ya Diamond Platnumz. Kwamba jamaa anatokea kule Msumbiji anasubiria kwa hamu harusi ya Diamond Platnumz. Na inaonekana kabisa kwamba mashabiki East Africa, nazungumzia Afrika Mashariki, Congo, Congo Kinshasa, Rwanda, Burundi, Zambia, sehemu zote mashabiki wa Diamond Platnumz wanategemea kuona harusi ya Simba. Mwingine akaandika kwamba hivi hakuna kadi ya mchango Mama Dangote, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba katika hiyo harusi kutakuwepo na kadi ya mchango. Kwa bila kadi huwezi kuingia ndani. Mwingine akaandika si mvua itanyesha mwaka mzima. Yani endapo Diamond Platnumz ataoa basi mwaka mzima itanyesha mvua. Mwingine anaandika kwamba ishi hilo nalo bwanga ama haya, sijui inamaanisha nini. Mwingine akaweka bendera za Kenya. Hapa akimaanisha kuna ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Kwa hiyo love from Kenya, maana yake kule 254 inawezekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kunawezekana kukawa kuna chochote kitu, pengine inawezekana Diamond atamuoa Tanasha. Mwingine anaandika kwamba mama dada wa taifa ana ujumbe wako. Mwingine akaandika kwamba nyie mnazingua na kiki zenu. Mwingine akaandika kwamba asante Mama Dangote, kama sio Mondi sasa hivi umeolewa na Mpemba. Au sio kwamba kama sio Mondi basi atakuwa ameolewa na Mpemba. Mwingine akaandika kwamba mpaka afunge ndoa ndo niamini, najua hii ni kiki. Kwa hiyo mpaka akifunga ndoa ataamini, lakini hii ni kiki. Mwingine anasema kwamba mshamba ni Simba ni yeye, mbona mwajifurahisha? Haya, mwingine andika kwamba yaani mlivyo hamna nyota, mmeogopa hadi kuposti habari za chawa wenu na Wema, mnaogopa kiki yenu itabuma. Insta zima imesimama, last born wa taifa kadhalilishwa, WCB mmekaa kimya. Manake ni kwamba endapo wataizungumzia kuhusiana na issue ya Wema, manake inawezekana za kuwa comments vikabuma. Mwingine akaandika kwamba iwe isiwe kiki nitawaona akili hamnaga. Mwingine akaandika kwamba kiki. Mwingine anasema kumbe ni ukweli. Kwa hiyo wengi hawaamini kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Tanasha, au pengine ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Mwingine anasema kwamba asipooa Mama Dangote utakuwa umejishusha hadhi sana. Yaani Diamond asipooa tarehe 14 mwezi huu wa pili, basi atakuwa amejishushia hadhi sana. Maanake ni kwamba inabidi aoe ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Haya, mwingine anaandika kwamba mama kipenzi Tomkaka mkubwa anaoa nani? Au sio? Tomkaka mkubwa, maana Tomkaka mdogo ni Naseeb Junior. Mwingine anaandika kwamba ni mume wa Tanasha. Haya, mwingine akaandika kwamba Simba mshindi wa vita Mura. Haya, bwana. Mwingine akaandika tarehe 14 nitajiuguza hawa Waarabu wanasema okay. Haya, mwingine anaandika kwamba nimeanza kuona ni kiki tu, zindueni mnachozindua. Inawezekana kuna kitu ambacho unazindua, kwa sababu kuna wakati Diamond Platnumz amekuwa akipromoti baadhi ya vitu vyake kwa mtindo wa kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea, kuna kitu kikubwa kitakuja kutokea, alafu baadaye unakuta kumbe kuna Wasafi Bet ilitambulishwa, lakini sasa hivi kuna kitu kikubwa. Haya, mwingine akaandika kwamba mnajuaga kucheza na akili zetu nyie, kwamba wanachokifanya WCB ni kucheza na akili za watu. Kwa hiyo ndio hivyo, wengi wanamwambia kwamba Mama Dangote endapo Diamond asipooa atakuwa amejishushia hadhi sana, na inawezekana akawa amewadisappoint watu wengi sana ambao wanajiandaa kuona ndoa ikifungwa, ndoa takatifu ambayo itafungwa katika msikiti mmojawapo, lakini pia ndoa ambayo Diamond ataoa mwanamke ambaye anampenda. Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.